Tayari elimu sahihi imekufikia kwamba hii ndiyo njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya ndiyo mafundisho yake yamekubainikia. Wewe ukaenda kinyume nayo, ukayakiuka, ukayavunja. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema baada ya neno hilo kwamba tutamuingiza katika moto, akaliingiza neno jingine muhimu sana ambalo linaambatana na kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema wayattabi ghaira sabili lmuminin, akafuata njia nyingine isiyokuwa njia ya waumini, akaiacha. Huwezi kudai kwamba mimi nafuata sunna tu, mimi nafuata sunna tu, Qur'ani na sunna, hii salafi si mistaki kusikia. Ukisema hutaki kusikia salaf as-salih, ni kwamba wewe hutaki kusikia njia ya masahaba, na hawa ndio waumini wa mwanzo kabisa. Ikisemwa kwenye Qur'ani ilikuwa ya ayyuhalladhina amanu, pale ilikuwa waambiwa masahaba. Wa qul lilmu'minin, waambie pale ilikuwa waambie masahaba, ndio waliokuwepo katika wakati ule. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku ile amekwenda katika vita vya Badri, yuko uwanjani, idh antum biludwati dunya wa hum biludwati alquswa warrakbu asfala minkum. Allah subhanahu wa ta'ala anawatajia waumini kwamba kumbukeni nyinyi mlipokuwa katika bonde lililo karibu na Madina na wao katika bonde lililo mbali na Madina, na ule msafara uko chini yenu pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kwenye maukifu ile anaona kundi la washirikina likiongozwa na kina Abu Sufyan na kina Abu Jahali wamo, akawatazama masahaba zake, akanyanyua mikono Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatadharraa ila Allah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe ushindi, ampe ushindi. Yauma alfurqan, yauma altaqa aljam'an, siku ya upambanuzi ile, siku ilipokutana makundi mawili pale, kundi la Waislamu na kundi la makafiri katika vita vya Badri. Masahaba ni wachache, makafiri wamekuja mara tatu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, amwambie Allahumma in tuhliki hadhihi al-isaba falan tu'bad abada. Ewe Allah, ukikiangamiza kipote hiki kikundi hiki kilicho mbele yangu, kikiua hiki ukakiangamiza, ya Rabbi, hutaabudiwa tena wewe, Uislamu utakuwa umekufa. Kuonyesha ule umuhimu wa wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokuwepo pale, na hawa kupitia hawa ndio Uislamu ulienea katika dunia.